Tanzania. Oleo mzee Antemi.
Oleo mzee Antemi mwana chitao tuwatie mbula chake.
Kabisa wakuyukesha.
Kabisa wakuyukesha.
Tuna tatizo linalojitokeza kwamba kuna magonjwa kama haya tuliyapata sasa ya janga la COVID, uviko au corona. Tunatumia nafasi kama hizi za tamasha. Huu ugonjwa ni hatarishi, wanaweza akaupata kwa kukutana na watu walionao katika mazungumzo, wakikaa karibu sana na vitu kama vile, au mtu amekohoa, vile vidudu vinatokea vinakufikia na namna ya kuingilia mwilini. Halafu tunawaambia kwamba kinga zake ni zipi, usitoke, usiungane na watu sana mpaka kitu lazima, ikiwezekana ukae mbali na watu. Ukitoka unaweza akakileta nyumbani kwako ukaumiza watu. Na masuala ya kuvaa barakoa, kukaa mbali na watu, kunawa mara kwa mara. Hata mabango tumeweka, watu wenye ngoma tumewapa mabango na ujumbe wamesoma. Kwa hiyo vitu kama hivyo viko ambavyo viko kwenye matangazo ya serikali na sisi tunatoa. Na bahati nzuri kama leo hapa amekuja DC, amekuja amepigia nyundo kabisa haya maswala. Corona inaweza kafika mahali popote, haina mpaka, kwa sababu sayansi yenyewe inavyosema ndio hivyo. Mtu unaambukizwa namna gani? Ukishajua inaambukizwa namna gani, hapo ndio unajua corona inaweza ikakupata. Vijijini ni kwamba labda haijulikani sana, kwa sababu watu wanaweza wakafa wasijue kama kafa kwa corona moja, alafu pili hamna mwingiliano wa watu wa mara kwa mara. Vijijini kuna population ndogo, kwa hiyo watu ni wachache, kwa hiyo ule wingi wa nani, basi mambo mengi unayaona unafikiri kama vile corona haipo, lakini ipo. Ni kwamba tu watu wenyewe ni wachache, inakuwa vigumu. Alafu mawasiliano sio kama ya mjini. Mjini kitu kikitokea hapa leo watu wamesha post kwenye mtandao na nini. Hapa mtu anaweza akafa akazikwa huko, wewe huna habari, hata family nzima ikafa hamna habari. Jamii ya vijijini ndio hiyo, tulishatoa hapa wito kwamba tujitunze, tuangalie sana kuto kuzurula zurula ovyo. Pili, ukizurula, ukitoka nje sio kwa kuzurula kwa matatizo maalum au kwa shughuli maalum, unajitahidi kutokaa karibu na watu, kunawa maji mara kwa mara, maji tiririshi, kuvaa barakoa. Kama barakoa huwezi kuimudu, basi kuweka hata kitambaa ambacho kimefuliwa na sabuni kikawa kiko safi kabisa, na usikivae kwa muda mrefu. Ukiwa na barakoa usiishikeshike ovyo, iangalie unavyoivaa, uvae kwa utaratibu wake, na usiweke vibaya. Ukiweka vibaya inaweza kukudhuru nayo. Basi mambo kama hayo tumeyaweka sana.
Tanzania. Oleo mzee Antemi.
Oleo mzee Antemi mwana chitao tuwatie mbula chake.
Kabisa wakuyukesha.
Kabisa.